إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab al-hujja fid dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Qala Allah ta'ala, uhayyikum bi tahiyyati al-Islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allah ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika mnasaba wa maudhui yetu na katika saa hii na msikiti huu wa Ijumaa ambao nadhani leo nikiwa nazungumza ni mara ya pili baada ya miaka 25. Vijana wengine ilikuwa hawapo. Mimi niliwahi kuja hapa nikapewa nafasi kidogo na Sheikh Jabir Katura 1997. Kuna anayenikumbuka? Kwa hiyo miaka 25 iliyopita ilikuwa ni kijana, sasa hivi nimekuwa mzee. Kwa hiyo wengine labda waweza wasikumbuke. Kuna anayekumbuka? Wewe unakumbuka? Nilikuja hapa 1997 hapa, nafikiria ni around kwenye mwezi wa 9. Hapa ndipo nilipokuwa nimepata ripoti, wakati huo kuna magari ya Taufiki na nini. Sheikh Muhammad ibn Ayub rahmatullahi alayhi amefariki, magari mengi yanapumzika. Narudisheni kwenye historia kidogo. Kwa hiyo si mgeni na huu msikiti wa Ijumaa. Nikawa niko hapa nikapewa nafasi ya kuzungumza kiasi fulani, na Sheikh naye akatilia taukidi, na nilikuwa nikigusa sana kuhusu maudhui ya tauhidi. Lakini leo nataka nizungumze kwa namna nyingine, na nazungumza kwa kuondokea hii aya, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Yeye Allah huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, yeye amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu na dini ambayo ni dini ya haki, ambayo ni dini gani? Ya Uislamu. Kwa nini amemleta katika umma huu na dini ya haki? Liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii liyuliyahu, iwe juu kuliko dini nyingine zozote. Liyudhhirahu ay liyuliyahu, ili dini hii aifanye iwe iko juu kuliko dini zozote. Sasa katika kipengele hiki leo, ni sahihi dini ya Kiislamu ni dini ya haki, halafu ni dini iliyo juu kwa dini yoyote. Na dini hii alipopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipewa, sijui mtasema nembo au kauli mbiu au kitu gani, ilikuwa akiwaambia Waarabu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu.
Qulu sio kusema tu, semeni la ilaha illallah mtafaulu, ienezeni la ilaha illallah mtafaulu. Hili ni jambo ambalo limewafanya Waislamu wakatawala dunia, na vitabu vimeandika hadharat al-islamiyya. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna ndani ya Waislamu wasioamini kwamba Uislamu ulikuwa una maendeleo. Sheikh Mzondo asema wako wasioamini, wako wasioamini kwa sababu wanasema wazungu bwana wameendelea. Ndivyo sivyo? Wazungu wana teknolojia, wazungu wana kitu gani? Lakini mwanzo wa maendeleo ni dini hii ya Kiislamu. Sasa kufuatana na haya, mimi nataka nibainishe vipengele hivi na nitatoa baadhi ya mifano. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Hii dini ina mambo mengi. Ni dini ya haki, ni dini yenye nguvu, ni dini ya maendeleo, na ndiyo dini ya kweli. Kila kitu ambacho Uislamu kimeelekeza basi ni haki na ni cha kweli na hakiwezi kuwa kinakwenda kinyume. Nafikiri mtakubaliana kwamba mnayasikia haya maneno. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletewa dini hii akiwa yuko Maka, na ufunguzi wa kwanza, kwa sababu ya maendeleo ni elimu, ndivyo sivyo? Mpaka mmoja asema halil ilmu fil islami illa faridatun wa hal ummatun sadat bighairi ta'allumi. Hal ya nafi, sio kwamba ni swali. Hal ilmu fil islami illa faridatun, haikuwa ilmu ndani ya Uislamu isipokuwa ni lazima, ni faradhi ya lazima. Wa hal ummatun sadat bighairi ta'allumi, je, kuna umma ulioendelea pasi na kusoma? Jawabu ni kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopewa utume tu kabla risala nubia, kwa sababu risala yake imethibitishwa na da'wa. Nubia biiqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, wa ursila bi ya ayuha almudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Aya ya kwanza kuja kumtambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa haki, basi ni aya iliyoelekeza ilmu. Lakini ilmu ya kwanza ni ya aqida, ilmu ya tauhid, na ndio maana Allah akasema iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ndiye aliyeumba. Khalaqa al-insana min 'alaq, amemuumba mwanadamu kutoka kwenye tone la damu. Umbile la mwanadamu kuumbwa katika tone la damu au tone la maji ni umbile la pili. Wasiokuwa sisi wanafanya utafiti. Kuna elimu inaitwa genetics. Genetics imetajwa ndani ya Qur'ani. Ndio maana nikakwambia maendeleo yalikuwepo, ingawa yalitajwa in general, wenzetu wakafanya in particular case kwamba lazima wafanye analysis, wachambue. Sasa utakuta ilmu al-ajinna ndio genetics, ilmu Al-ajinna, elimu ya uzazi. Kuna aya imetaja uzazi ndani ya Qur'ani wa mwanadamu mpaka ikasema kuonyesha kwamba huyu Allah ni Rabbu as-Sayyidu al-Malik al-Mutasarrif Rabbul Alamin, akasema fatabarakallahu ahsanal khaliqin, fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Haya ni maelekezo ya nani? Ya Allah. Sasa unapozungumza kwamba Uislamu ni dini ya haki, uwe juu, ni dini ya ilmu, ni dini ya maendeleo, kwa sababu hili sisi tumelichukua tu kwamba fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Wenzetu wamefanya experiment, wamefanya survey, fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Leo watu wanasoma kwenye Discover kwamba je, mtoto vipi linaingia tone la maji, vipi tone la maji linabadilika, likishabadilika mtoto mpaka anakuwa yupo, na halafu akiwepo anapumua kiasi gani, ana halafu mpaka anakuwa ni mtoto mpaka anazaliwa. Lakini utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika muujiza hakujaliwa kwamba ni mwenye kusoma kitu kilichoandikwa. Ameitwa ummiya. Ummiya ay nisbati ila al-um, lianna alwalada idha kana tahta hisn al-um la ya'rifu al-qira'a wala al-kitaba. Kwa sababu mtoto akiwa chini ya malezi ya mama, akishazaliwa hajui kuandika wala kusoma. Ni kweli swali. Lakini baada ya muda Allah akahimiza kwamba lazima sisi tusome. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah amewatoa kwenye matumbo ya mama yenu hamna mjualo. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Akawapa macho, masikio na nyoyo mpate kumshukuru Allah. Moja katika shukurani ya Allah ni kusoma kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Akatufundisha tena akaturudisha tufanye tafakuri. Wewe umeumbwa umetoka kwenye tone la damu. Tone la damu vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesherehesha akasema, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bikatbi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun am sa'id. Kisha hadithi ikataja qadar sasa, fa wallahi alladhi la ilaha illa ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Kwamba ni mwisho wa mwanadamu ni ule atakavyoishia. Anaweza akafanya mema halafu akabadilika akafanya maovu, huyu ni kadari ya kwamba ni mtu wa motoni, na akafanya maovu halafu akabadilika akawa mtu mwema, akaishia kwenye mema, akafa na la ilaha illa Allah, akawa ni mtu wa peponi. Rawahu Muslim. Allah tujalie katika watu wa peponi. Sasa utakuta kwenye hadithi hii imesherehesha ilmu al-ajinna, genetics, elimu ya uzazi. Na wanachuoni wa sasa hivi au wataalamu madaktari wamethibitisha ikifika miezi 4 tone ambalo limekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala liingie kwenye kanati flops ya mwanamke ili likatunge uzazi, Linakaa miezi minne, miezi minne mtoto tayari, lakini kama kijipanya. Hapa kuna daktari. Ni kweli si kweli? Allah amesema fatabarakallahu ahsanu alkhaliqin, na Mtume asema inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi, hakika mmoja wenu atakusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake. 40 yauman, kwanza ni tone la maji. Tone la maji linakaa katika mabadiliko kwenye tumbo la mama. Baada ya siku ya 40, siku 40 inakuwa tone la maji linabadilika alaqatan, kipande cha damu. Halafu nutfatan, linakaa siku 40. Halafu alaqatan, kipande cha damu. Halafu siku 40 tena kinakaa kipande cha damu, mudghatan. Halafu kipande cha nyama. Kipande cha nyama kinakaa siku 40 kinatengenezwa. Sasa kikishatimia, Allah anamtuma malaika wa kwenda kupuliza roho. Fayanfukhu fihi ruh, halafu hupuliza roho. Fayumaru bi arba'i kalimatin, anaamrishwa yule malaika aandike katika qadari alkauni ambayo ataishi yule kiumbe, aandike mle ndani huyu ataishi kwa muda gani na riziki yake itakuwa kiasi gani. Bikatbi rizqihi, itaandikwa riziki yake. Kwanza atapuliza roho. Kwa hiyo baada 40 ongeza 40 ni ngapi? Ongeza 40 ya tatu, 100 na ngapi? 120 gawa kwa 30 ni ngapi? 4, kwa sababu 30 ndio siku, yani tarehe za mwezi, ndivyo sivyo? Ina maana siku baada ya siku, yani miezi minne tayari malaika. Hii ilmu al-ajina usione ni hawa wataalamu, ni ilmu ambayo ni ya Allah, na ndio maana akajisifu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukusika, ametakasika Allah na ametukuka, mbora wa waumbaji. Sasa kilichobaki ni miezi mingapi? Minne. Hili jambo mimi nimelithibitisha kwa matokeo. Kuna mdada mmoja, na huyo mtoto nilishughulika mimi kwenda kumzika. Ameshika mimba, mimba inaambiwa kwamba imeanguka au amefanya siku. Nikamuuliza, je, mimba hii mpaka sasa ina miezi mingapi? Minne. Je, kitoto kina maumbile kamili? Nani? Nasema naam, kama kijipanya. Nikasema hiki kinakafiniwa, kinaoshwa, kinasaliwa, kwa sababu kilitimia umbile na kikapata roho ndani ya mwili. Sasa mtu kama shekhe wasoma fiqh, ni vitu vyatakiwa kuvielewa kwamba Uislamu ulishaeleza ala dhawi kitabi wa sunna, yani ukiangalia kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam imesema. Sasa ndugu zangu katika imani, ndio nasema hii ni dini ya haki. Usikae nyuma kusema kwamba sasa sisi mbona tuko nyuma. Na ndio maana nikasema maneno ya Sheikh Ali bin Sneda, anaitwa Sheikh Bunda, watu wenye umri kama mimi, kama wanajua nimuelewa. Mimi niliwahi kusikiliza darasa lake kwenye msikiti wa Marebe Mombasa, na siku hiyo ilikuwa asomesha Tayyib al-Asma, akawa asherehesha saburun ala almar'i wa in qalla sabruhu huwa Allahu ma ahla thana wa ashhabu. Mzee mmoja mtu mzima, shekhe, hebu rudia tena maneno kwamba Allah saburun ala almar'i wa in qalla sabruhu, anamvumilia mwanadamu sana, lakini mwanadamu subira zake ni ndogo kumvumilia Allah kwa aliyompa. Wa in qalla sabruhu huwa Allahu ma ahla thana wa ashhabu. Allah yeye sifa zake ni nzuri na ni tamu mno zinazosifika, lakini mwanadamu amejisahau. Sasa ndio nataka kuwajulisha kwamba usione hii ilmu ipo wewe ukaona hukuhusika ukasema Uislamu hauna lolote. Mimi hapa leo nataka niwadhihirishie kwamba Uislamu Ni dini ya haki na dini ya ilmu, lakini wapi gurudumu la tarehe lilitukanyaga? Kwa sababu ilikuwa anasimama asema, wewe Mwamiro, gurudumu la tarehe litakukanyaga. Qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Hebu sema tena wewe Mwamiro. Na katika wanafunzi wake ni Sheikh Allah mrehemu Ahmad Zuberi. Mimi naitwa Sheikh Ali Zuberi. Ahmad Zuberi alikuwa ni shekhe wa mkoa au wa jiji la Dodoma, ambaye alifariki miaka iliyopita. Na akisema yule anasema kama Sheikh Ali bin Sereda, kwa sababu alikuwa akisema fumba fumba macho namna hii. Sasa siku moja katika miaka iliyopita kulikuwa na mgogoro duniani. Kulikuwa na mgogoro duniani, watu wanasema, je, Apollo inakwenda mwezini au la? Aliyekuja tatua tatizo hili na kulieleza katika mashehe hapa Tanzania na Afrika Mashariki alikuwa ni Sheikh Bunda. Akasema Apollo inakwenda mbinguni. Sikiliza Allah anavyosema. Hiyo aya hiyo akaitumia Apollo anakwenda mbinguni. Qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Hawa watu walikuwa kwenye mashindano, kwa hiyo inawezekana kabisa. Alafu akaisoma aya ya ma'shara al-jinn wal insi istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Akawa anasherehesha kwa tulia, inawezekana kwa sababu hii ilmu ni pana na hizi. Alafu akasoma aya nyingine, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum alhaq, tutawaonyesha miujiza yetu katika pembe ya dunia na katika nafsi zao mpaka ibainike kwamba hii Qur'ani, huu Uislamu ni dini ya haki na dini ya kweli. Na aya ndio isoma hapa, nimesema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli, ay liyu'liyahu, hiyo iwe juu. Sisemi kwamba masahaba walikuwa na teknolojia au walikuwa wakifafanua haya, lakini walitosheka na maneno ya Allah na ya Mtume. Lakini nataka niseme kitu cha msingi sana, hii ni dini haki, ni ya kweli, lakini al-umma la tanhabu min taqwa, umma hauwezi ukaendelea kwa mvutano. Nisikilizeni kwa makini. Mahala gurudumu la tarehe lilipotukanyaga sisi Waislamu ni mahala ambapo sisi tulikuwa na mivutano, tulikuwa na several war, yani vita vya wenyewe kwa wenyewe, na ndio tunapofeli. Sasa tulipokuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, maadui wamechukua nafasi wasiokuwa sisi, sisi ikawa ni divide and rule, watawanye ili uweze kuwatawala. Lakini hii ni dini ya haki. Sisi sasa hivi sio watu tunaopenda kufanya utafiti. Tunakaa tu hatufanyi utafiti na kila kitu tunaletewa. Sisi hatuna juhudi ya kufanya utafiti. Hebu sikiliza Allah anasema, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas. Wa anzalna alhadida, tumeteremsha chuma. Chuma kimeteremshwaje? Kuna anayeweza kueleza haya maneno? Je, aya hii ipo kwenye Qur'ani au haipo? Yahitaji ifafanuliwe kwa mifano. Wa anzalna alhadida, ujue kwamba wasiokuwa sisi yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanaijua Qur'ani kama wanavyojua watoto wao, wanamjua Mtume sallallahu, yani wanasoma kama wanavyojua watoto wao, kwa sababu mtu yoyote anayekukwamisha, mtu yoyote anayekumaliza ni mtu ambaye anakusoma wewe. Ndivyo sivyo? Mimi nitawapeni mfano. Gaddafi amemalizwa kwa sababu wale jamaa waliingia kwake wakamsoma udhaifu wake. Ndivyo sivyo?
Saddam alimalizwa kwa sababu watu waliingia kwake wakasoma udhaifu wake. Hata anayekumaliza kwenye wizi na nini anakuja soma racket. Sisi wenyewe tumelala, twaiona dini hii si dini ya maendeleo. Mimi nataka nikuulize swali. Ni nchi gani imetanua somo la Kiswahili linasomwa ulimwengu mzima kwa kufuata miongozo hiyo? Ni nani teacher anasomesha shule? Anasomesha literature ya Kiswahili. Tunaye hapa au hatuna? Ni nchi gani imetanua lugha ya Kiswahili? Nauliza, au hamna maarifa hata moja? Aha, Tanzania. Kwa sababu Watanzania walijifunza utafiti wa lugha. Kwa sababu Kiswahili ilikuwa hakuna mitaala ya Kiswahili. Sasa hivi mitaala ya Kiswahili mpaka ipo, mtu unachukua PhD lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Watanzania ni watu yani wako juu sana kwa kufanya utafiti wa lugha. Je, lugha ni mali si mali? Mali, kwa sababu shule form 2 tu unasomeshwa Ngoswe mapenzi kitovu cha uzembe, anafafanua mwalimu fasihi simulizi na fasihi andishi, analipwa kwa mwezi 600,000. Sio mali. Sasa kwa nini lugha ya Kiswahili ni mali, alafu lugha ya Kiarabu uonekane ukisoma ni fala, sio mali? Sijui mwanielewa falsafa yangu ninayoeleza, au naeleza maneno mengi sana. Sasa Kiarabu ni lugha mama. Neno moja kwaweza kuwa kwenye neno moja kuna maneno manane, maana yake ni hiyo hiyo. Kwa mfano, marjia ni nini maana yake? Marjia, rejea, marejeo, au sio? Maswiri, marejeo, ma'wa, mathwa, maab, murtafaqa, mawila. Hasa lugha tajiri kiasi hiyo, alafu hiyo haina maana. Waambiwa huyu ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu wa mdharau, halafu lugha ya Qur'an. Lam naj'al min dunihi mawila wa sa'a murtafaqa. Al-masir marejeo, wa ilayhi al-masir. Sasa sisi tumekuwa nyuma, hatukuzi vipaji vyetu. Leo ndugu zangu katika imani, dunia inahitaji lugha ya Kiarabu. Watoto wetu wa Kiislamu hawasomi lugha ya Kiarabu. Shule ya Kiislamu unakwenda, mwalimu hamwambii mtoto akamzungumzia lugha ya Kiarabu, aona ni ushamba. Like morning brother, morning, morning pupil, good evening, au sio? Wanaona ni maendeleo, lakini lugha ya Kiarabu pia ni maendeleo, kwa sababu ukijua na ukijua fani vizuri, unajua Qur'ani ndiyo nguzo, ndiyo katiba, ndiyo muongozo wa Waislamu ambao hautetereki wala huwezi ukafutwa. Inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani, tutaihifadhi. Kuhifadhiwa Qur'ani ni kuhifadhiwa Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, hakika jueni mzinduke, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani, yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo sunna as-sahiha, ambayo ndiyo miongozo yetu ya dini. Kwa hiyo ni dini ya haki, sio dini ya haki. Ni dini ya maendeleo, ina lugha mama. Sasa kuonyesha kwamba lugha ni utajiri. Sasa hivi ukienda haram wakati wa hija, mnaona nyinyi kwenye simu, jamani, katika lugha hapa nilisoma kwenye kitabu lugha kama sijui 14 20 ambazo zinatafsiri vitabu. Kule ukienda haram kuna kutangazwa hija pia kwa lugha ya Kiswahili. Ni kweli si kweli? Je, Kiarabu? Sasa angalia Allah hapa aliposema wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas. Chuma tumekiteremsha kweli, lakini wenzetu wamefanya utafiti wakajua chuma kinazaliwa na miamba na mvua.
Wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Na iliposemwa chuma, wenzetu hawakwenda hivyo, wamesema hii chuma sio chuma pekee, ni madini pia. Madini pia yanazidi kupata nguvu kwa sababu ya mvua. Wanasema katika vitu ambavyo niliviperuzi, kuna hii mvua inasababishwa na inapotokea kitu kinaitwa precipitation level, kiwango cha mvua cha mgando, wakati mawingu mazito yani mutarakima yanapoganda na kwa barafu, halafu Allah anayayusha kwa sisi, anashusha mvua. Mvua ikiingia ardhini, jaribu kuangalia na hali ya hewa na hizi yani oxygen, nitrogen, hydrogen, na hizi hewa zote. Chukua mchanga uweke nje hapa, halafu wewe usiuguse wala mtoto asiupande. Baada ya miezi 6 kauguse ule mchanga, unakuwaje? Ni mgumu sio mgumu? Ndivyo sivyo? Ina maana unaleta mabadiliko. Na ikinyesha mvua usiuguse, halafu nenda, utakuja ukuta baada ya miaka kadhaa linakuwa jiwe. Mwanielewa vizuri? Sasa moja katika kuiteremsha akatuelekeza, akasema fihi ba'sun shadid, ndani ya chuma, ndani ya madini kuna uovu mkubwa sana, lakini ndani yake kuna manufaa. Uranium ni madini sio madini? Nani aliyetengeneza? Kwa sababu huwezi kusema umegundua isipokuwa kuna aliyetengeneza ni Allah, au sio? Na Allah anairidhia dini gani? Ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Tanzanite nini? Madini ni madini, lakini yameitwa Tanzanite kwa sababu ni madini yaliyogunduliwa duniani Tanzania tu. Kenya wanasema uongo, tunawauzia, halafu wasema madini, wanasema Kilimanjaro ni ya kwao kwa sababu kunatoka Tanzanite, au si? Si miamba hiyo, eh? Ruby, rhodolite, fence, sapphire, green garnet ni madini sio madini? Sasa hii Allah kwa sababu yote yanakuwa yanapumua. Na ndio hapa nikwambie, hapa Mwanza utakuta hapa Mwanza asili yake pana baridi, lakini kwa sababu kwa kawaida wanaosoma elimu ya hewa na geography wanajua, kwa sababu hii ni kanda ya ziwa na pana ziwa, ziwa lina kawaida mchana lina sharabu mwanga, halafu linakunywa joto, usiku linapumua, inakuwa mnasikia joto hii. Halafu hii milima yote chini ina madini, madini pia yanapumua, panakuwa pana joto. Unashangaa Mwanza ziwa magharibi mbali, ukienda wapi utakuta kuna baridi, lakini hapo pana hali utafikiri tuko pwani. Ndivyo sivyo? Haya yote maendeleo wenzetu wasiokuwa sisi wanafanya utafiti, lakini dini ya haki imeeleza kizazi, dini ya haki imeeleza hata madini. Haya, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa bishara, asema itakuja wakati alhadida au alhadidu yatakallam, chuma kitazungumza. Waarabu bwana, siku ilipoingia redio au gramophone. Mzee, unajua gramophone? Ile ambayo ilikuwa ikiwekwa inazunguka kama santuri, au sivyo? Na hii redio inaitwa Almidhia kwa sababu inatangaza. Basi kuna mtu alipopewa aliipiga na chini, sasa shetani hapa. Lakini Mtume anasema alhadid tatakallam, itafika wakati chuma kinazungumza. Kwa maana hiki chuma ni madini, watu utafikia kwenye utaalamu. Sasa anasema yuko mbali hapa hapa, uko kwenye hija. Halo, vipi mko wapi? Akwambia hebu nataka tuzungumze kwa kuangalia kwa video call, au si?
Ukitaka una loud speaker, ni kusema sio kusema. Ukitaka unasema kwa siri. Hizi zote ni katika alam min alami nubuwa alizozieleza. Kwa hiyo hii ni dini ya kweli. Nimesema leo nataka nizungumze, lakini katika mimi kwenye system hiyo. Je, ni ya kweli sio ya kweli? Ni ya haki, lakini sisi tumelala. Kwa hiyo gurudumu la tarehe limetukanyaga wapi? Sasa janib manfaa, nimetaja hivi vitu tu vidogo na ni vingi, ambavyo vyote vimetoka na madini, vimetoka ndani ya ardhi. Wanaosoma shule kuna geography inaeleza kwamba ni physical geography, yani inaozungumzia masuala ya ardhi, atmosphere, na kuzungumzia mambo ya madini. Mshaona natural geography. Kuna geography katika vipengele vya geography, kuna natural geography. Ndivyo sivyo? Sasa natural geography inazungumza tabia ya ardhi, milima, madini, maji yaliyo chini ya ardhi na mito. Sasa wenzetu wamefanya utafiti kwambia kuna mto Mississippi, sijui kuna mto gani, kuna nini, wanasoma zile tabia. Lakini Uislamu ndio ulioeleza. Ukiangalia Surati Qaf imeeleza kuhusu ardhi. Sijui tuelewana kwamba hii ardhi tumerotesha mimea, tume nini. Hebu angalia uwezo wa Allah, uangalie huyo alifanya Qaf wal Quran al-Majid, bal ajibu an jaa'ahum mundhirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib bal kadhabu bil haqqi lamma jaa'ahum. Mpaka akaelezea kuhusu ardhi na aliyooteshwa na nini. Yote hii wenzetu wameona haya, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawasemi Mtume Muhammad, wanasema huyu profesa wa Kiislamu huyu ana mambo mengi. Kwa hiyo wao wakaenda janibu sasa ya utafiti. Sasa kuna jiografia hisabia, jiografia tarikhia, jiografia tabiia. Jiografia tabiia ambayo ni natural geography ndio inaosoma masuala ya ardhi, inaosoma masuala ya tetemeko la ardhi. Hizi zote ni zetu sisi, tunatakiwa tusome, lakini wakati tunaposoma lazima tumtangulize Allah. Sisi wapi tulipokwama? Walipofanikiwa maswahaba, hata kama waona si wana geography, waliamini kwamba huu ujumbe tunaochukua wa dini ya haki, lazima hii haki itawale katika dunia. Na kitu walichokuwa kilikuwa kina manufaa kwao, kilichowafanya watawale, hawakuwa na mvutano, hawakuwa na mivutano. Lakini sisi kinachoturudisha nyuma ni mivutano kati yetu sisi wenyewe. Hatuwezi kwenda mbele. Hata nyumba yako kama wewe na mke wako una mvutano, ujue utamwacha, kwa sababu siri ya nyumba ni mambo mawili makubwa: uvumilivu na kuelewana. Huwezi kumvumilia, ina maana utaachana naye. Hamuelewani, mnavutana, ina maana ima mmoja atakimbia bila kutaka, kwa sababu mna mvutano. Ndivyo sivyo? Sasa kilichowafanya wasonge mbele ni kwamba al-umma la tanhadhu min kabwa, umma hauwezi ukaendelea kwa mvutano. Wakafikia sasa kufuatana na jambo hili katika mabaya. Je, madini sina uranium si ndio inayotengeneza nini atomic bomb, inaitwa nuclear, au sivyo? Sasa hivi atomic bomb watu ni muda mrefu kwenye utafiti, si ndio ile wamaliza Hiroshima. Sasa hii ni dini ya haki na dini ya nguvu. Kwa hiyo wao wakaenda kwenye nguvu. Sasa lazima tuwe na nguvu duniani. Tukishakuwa na nguvu, hao wenye dini ya kweli tutawasambaratisha. Je, tumesambaratishwa? Tusambaratishwa? Tumetishwa? Hatukutishwa? Matokeo yake tumebaki sisi wenyewe kwa wenyewe tunapigana vita, tunazidi kurudi nyuma. Sasa kwa kipengele hiki nataka niseme, watu wanasema kila kitu kiko kwenye Qur'an.
Je, nyinyi mwasemaje? Thibitisha sasa hii dhana yako, kila kitu kiko kwenye Qur'ani. Kwa sababu elimu ya Qur'ani imekupa kwa ujumla, halafu wewe ufafanue utafiti. Imekwambia kwenye haya madini, kwenye chuma kuna manufaa na kuna nini na kuna ubaya, mafsada. Mafsada ni kutumia silaha vibaya. Manufaa ni kutengeneza silaha, watengeneza nguvu. Manufaa kuna maji, manufaa kuna vitu tunatumia leo. Hatutatembea na ngamia na farasi, tutatembea na vyombo, tutatembea na ndege, kwa sababu watu wamesoma. Aliyeanzisha ndege alikuwa ni Muislamu, akafanya utafiti katika wakati huo, akajifunga majimbao na nini, akayaweka mbawa, halafu akatembea. Anaitwa Abbas, sijui mwanielewa vizuri. Haya, aliyekuwa amenini sana, kwanza hesabu. Hapa ndo niliposema nataka makapeni. Hii ni dini ya haki, naomba niwape ukweli ulivyo dini ya haki. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini hii inapenda atayammun, kila kitu kuanzia upande wa kulia. Umenielewa? Ila sehemu chafu ukienda unaanza sehemu kushoto, lakini ukiingia msikitini waingia kwa upande gani? Na ukitoka chooni unatoka na mguu gani? Wa kulia, kwa sababu nje ni bora kuliko chooni. Mguu wa kushoto unauacha nyuma. Sasa nataka tuthibitishe hii kwamba hii ni dini ya haki na inapenda. Na pia ukimpa mtu asema na watu wajinga sasa hivi, kwani mkono si mkono tu, nikikupa na mkono wa kulia au kushoto kwani ndio nini? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha akhadha ahadukum falyakhudh waliyu'ti waliyashrab fa inna shaytana ya'kul bishimalihi wa yashrab bishimalihi. Hili limetuthibitisha katika hisabu kwa vibaya. Sijui mtakuwa waona. Mtaona mtashika mimi. Hapa mnaona kanuni ya hesabu duniani, lazima ili upate jawabu ku plus, au sio? Kuna ku plus na minus na multiplication na divide, au sio? Ku plus maana yake nini? Kujumlisha, minus ku multiply kujumlisha, au sio? Ku nini? Kuzidisha. Sijui tuelewana. Ku multiply ni kunini? Kuzidisha, na ku divide. Sasa nasema kwenye kujumlisha kwamba hii dini ni dini ya haki na kila kitu inapenda uanze kwa kulia. 29 ongeza 19 jumlisha, unaanza wapi? Aha. Tukiandika tunaanza wapi? Kulia, sababu yetu sisi au sio? Tunaenda kushoto. Haya, jumlisha 9 jumlisha 9 18. Una deposit mkononi moja, ndivyo sivyo? Haya, 2 jumlisha 1 ni ngapi? 3. Na ile moja ulionao ni sasa jawabu ngapi? Haya, twende unakokwenda wao, kuanzia kushoto 19 jumlisha 2 jumlisha 1 ni ngapi? 9 jumlisha 9. Ipi ni tiki na ipi ni wrong? Sasa hii ndio Uislamu. Vinginevyo hakuna kanuni duniani. Kila utakapopanga hesabu utaanza yamini ila yasari. Kwa hiyo hebu tayamuna. Kwa hiyo sisi kwenda tunakula, unaonyesha maendeleo ya chakula, unaonekana unashika uma unakula kwa kushoto. Huu ni ushenzi. Sababu tunaacha mila za Kiislamu. Hapa Gurudumu la tarehe limetukanyaga. Nyinyi wasemaje? Ni kanuni ya Allah kwetu sisi. Halafu hizi namba ndio namba za Kiislamu hizi. Ushasikia? Hizi namba nyingine ni namba za Urdu, Kipashtu na Kihindi na Kipersia. Wanaandika 1, 2 au 2 wanaiandika hivi. Umenielewa? Umenielewa? 3 au 3 inaandikwa namna hii. 4 inaandikwa hivi au 4 inaandikwa hivi zamani. Sasa hizi ndio namba za Kiislamu na hizi ni namba za Wapersia. Umenielewa? Namba zao, namba za Kizungu wanaita namba za Kirumi. Hizi hapa 1, 2, 3, 4, 5 minus 1. 5 toa 1 ni 4. Mshasikia? Hii hapa ni 5. Hii hapa 5 kwenda mbele ni plus, ni 6. Kwa hiyo 7 hivi. Umeshasikia? 8 unakwenda hivi, 9 unakwenda x ni 10 minus 1. Mwelewa vizuri? Sasa namba hizi haziingii kwenye kompyuta. Na wao swala la kompyuta nini maendeleo waliyafanya muda mrefu, wajua ndio silaha pekee ya kuwamaliza hawa watu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Weka pembeni. Waja'ala lakum sama wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Sasa kukaanza vita. Sisi Waislamu ndio tulioifungua Spain, Ulaya. Tukaingia kwenye mlima unaitwa Gibraltar. Unaitwa nini? Gibraltar Kiarabu unaitwa Jabal Tariq, mlima wa Tariq. Tariq ibn Ziyad ndio komando. Kwa hiyo aliposimama kwenye ule mlima ukaitwa huu ni Jabal Tariq. Ushasikia? Mji mkuu wa Spain ilikuwa ni Cordoba. Cordoba sisi tunaita Qurtuba. Ndivyo sisi. Na tuna tafsiri ya Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi iko kwenye juzuu 20. Ina tafsiri ya Qur'an. Kila Muhammad nani Ibn Malik, Muhammad Ibn Malik ameandika Alfia, maendeleo vitabu. Kila nani hawa kina Shamsuddin Baqi ibn Makhlad wameandika sera. Kila nani hawa nani aliandika Al-Muhalla lil-Athar Al-Andalusi Ibn Hazm, Muhammad Ibn Hazm. Sasa haya yote tumeyatupa kwa sababu walikaa wakaamua hakuna kitu pekee cha kutuletea maendeleo na kuwaangusha Waislamu. Kwa kipindi walichofikia wamefungua Andalus kwa sababu ya itikadi iliyokuwa wao walionayo, wakaweza kutanua elimu. Lazima tukasome kwa Waislamu. Wazungu wamekaa au Waroma au jamaa wasiokuwa sisi wamekaa na sisi kwa miaka 800. Kwa sababu gani? Spain ilifunguliwa hii miaka ya AD sijui tumeelewana, 711. Miaka ya Kiislamu ilifunguliwa mwaka 92. Imeanguka Spain mwaka 897. Chukua 897 toa 92. Wamekaa kwenye utawala wa Uislamu muda gani? 805. Baada ya miaka 805 wanapinduliwa, wanasema hawezi kurudi tena, na elimu wanaichukua. Ndio maana wakaweka ma encyclopedias. Kuna encyclopedia za Amerika, kuna encyclopedia za Kiingereza, za Uingereza, kuna encyclopedia za Waspeni, kuna kila za wanaandika tarehe, lakini wameichanganya, mimi msijue. Na mkiingia kwenye maktaba yake, kama wewe una akili nzuri, hukubaliwi kuangalia vitabu. Sayansi yote ile walioandika, si mambo ya hesabu. Algebra ni Hesabu namba kwa herufi, nani kagundua? Ni Muislamu anaitwa Jabir ibn Hayyan. Unaelewa vizuri? Na kanuni za hesabu ziko hivyo, zinausapoti Uislamu. Tuko wapi sisi na haya? Halafu tunavutana twasema kwamba maendeleo ya wale na nani na khilafa akaambiwa alinini, wanasema yule Muislamu lakini amefanya amekuwa zindiki. Ibn Sina Galanos ni Kristo, wanaita Galanos katika mambo ya vile, yule wanaita Abisia isaha kalam. Lakini yote ni kuonyesha kwamba Waislamu walikuwa na hadhara na maendeleo, lakini walipoangushwa chini, na sisi nasi sasa hivi tunajitahidi ili tuwe na maendeleo. Iangalieni Sudani. Sudani ni katika mji ambao ndio uliofumua mfumo wa benki ya Kiislamu ukaitwa Benki Faisalia. Sudani ukienda Jamia Afrika Markaz, ilikuwa nilienda katika 2017 na wauliza hii jamia ina faculty ngapi? Nasema ina faculty 30 karibu na 5. Watoto wetu na Afrika nzima na Ulaya na Waislamu, hakuna sehemu ya kusoma isipokuwa Sudani. Kwanza gharama nafuu, unalipa kidogo dola 200 unasoma. Mtu anasoma udaktari. Yuko mwanangu mmoja, mwanangu yangu huyo, katika hizi sanction iliyotokea amerudishwa. Namuuliza haulimaliza baba? Asema mimi nimemaliza, ni kwamba bado cheti tu, kwa hiyo nitatumiwa online. Je, hii Sudani mimi wasema eti wapigana kuhusu dhahabu? Never. Wanapigana kwa sababu ni nchi ambayo inasomesha Waislamu, wanapata elimu. Kwa hiyo vision yao baada ya miaka 30 mbele hii itakuwa ina teknolojia, na alafu wana madini kwenye ardhi. Matokeo yake mwisho watakuja tuangusha. Kwa hiyo kabla ya kutuangusha tunaanza kuangusha wao. Je, Uislamu na maendeleo hauna? Tuko wapi sasa? Gurudumu la tarehe limetukanyaga. Libya ilikuwa inaisaidia Tanzania scholarship na kuzilipia 40% wanalipa wao, Mbale wanatulipia, kila sehemu wanatia pesa. Libya iliangushwa, ikuangushwa. Nani Saddam pia na Libya ilikuwa wanatuletea mafuta mengi sana, hasa baada ya vita vya Uganda. Ni kweli si kweli? Lakini vyote hizi ni target na itakwenda hivyo moja baada ya nyingine, kila anayeinuka. Katika nchi yetu hii, ukianzisha kituo cha hospitali cha afya, ukianzisha shule, ukianzisha chuo kikuu, wasio katika sisi roho zinawauma, wanaona hata hawa wamekuja sehemu zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta ma yughayyiru ma bi anfusihim. Lazima tubadilike, halafu tuwe na vision under the focus. Tumetishwa magaidi nini, kumbe hamna lolote. Ni kwamba na sisi nasi tunataka turudi kwenye maendeleo. Sasa wao wanaogopa, na ile katika vita wanaovitumia wanatumia fitna. Na mimi nishazungumza kwenye redio Imani sana, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ogopeni fitna ambayo haitawapata wale waliodhulumu tu, lakini itawaingia waliomo na wasiku wenu, na Allah ni mkali wa adhabu. Haya ndio yanayotupata. Wama asaba bi musibatin illa wama asaba bi musibatin bima kasabat bi aidihim. Yoyote katika kunopata miongoni musiba ni mambo ambayo tumeyachuma sisi wenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike, tusiwe na mivutano na tuwe na vision. Tunachotaka kufanya ni nini hapa duniani? Masahaba walitaka Uislamu uendelee na ukaenda mpaka umefika kwetu. Sisi je, lazima katika kuendelea Uislamu lazima tugawane majukumu. Matajiri watoe mali zao kwa ajili ya Uislamu, na sisi tuliojitolea kwa nafsi tufanye kazi, tuwe na al-amalu daim na kustruggle, utuone kwamba ni aluta continue chini ya elimu. Sasa sisi tumelala. Kwa hiyo mambo kama haya lazima niwatanabaishe ndugu zangu katika imani. Sasa leo nitakuja zungumza mambo haya kwamba Uislamu ni dini ya maendeleo, lakini sisi wenyewe Hatutaki kuendelea kwa sababu tuna mivutano ya wenyewe kwa wenyewe. Tuacheni haya, tuangalie maslahi ya kizazi. Taifa hili linahitaji liwe na nguvu. Leo ndugu zangu katika imani, mimi sikalili juhudi kuona kwamba ni chache za matajiri, lakini bado ni ndogo sana. Ukimwambia changia waalimu, unajua viongozi, ukimwangalia Harun Rashid katika daula la Abbasia na viongozi wengine wote walikuwa wanatoa wakfu kwa ajili ya walimu. Ndivyo sivyo? Al-Farra ni nani? Ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu. Al-Khalil ni mwalimu wa lugha, mwalimu wa Sibawaihi. Sibawaihi ni mwalimu wa lugha, ndio ana asili, watu wanarejea. Kuna kitabu cha nahwu kinaitwa Al-Kitab. Waislamu wameandika sana, wameandika hii jiografia walioitanua zaidi ni Waislamu. Ibn Battuta ni nani? Sio Muislamu. Khawarizmi sio Muislamu. Al-Idrisi Al-Yaqubi sio Muislamu. Ibn Battuta amekuja mpaka Ujiji anafanya utafiti. Kuna wanaoingia Kilwa. Hao walioingia Kilwa tokea mwaka before 15th century. Before 15th century, kabla ya karne ya 15 tayari kuna dola wakatengeneza sarafu. Ilikuwa ni Waislamu na wale ilikuwa ni Zenj Empire, al-Imratoria Kizinjia inatawala kuanzia Kilwa mpaka Kismayu. Sasa tuko wapi? Wapi gurudumu la tarehe limetukanyaga? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mimi kwa leo nataka niishie hapa. Any suggestion, any discussion, any question? Okay. Waambiane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mashallah, kwanza shehe, nakupa pongezi sana muda mrefu katika msikiti huu, na inshallah Mwenyezi Mungu amekuleta na ni adhim. Tunashukuru mchango wako uliofanya, tumeuelewa, tumefurahika sana.
Na hivi ni vyetu. Hapa nilipokuja mwaka 97 palikuwa na hospitali, bado ipo, ina maendeleo. Sasa hiyo miaka 97 kulikuwa na hospitali za Tamta na Zaharau na nini, zote zimekufa. Why the problem?
Mimi na yani sijui ni swali
Ona, why the problem and how could we solve?
na changamoto yangu katika mada hii ambayo nimeipata ndani ya hii mada ni kwamba kwa nini tunashindwa kufika?
Ngoja ngoja usiende mbali.
Nataka kuna jambo ambalo
Yaani vitu hivi vikizungumzwa wakati mwingine twazima hata nini. Leo Bongani imejengwa wapi? Juu ya mlima, au si? Na hakuna kujenga ghali kama juu ya mlima. Sisi hatuwezi leo kusema kuanzisha nini university ya Kiislamu. Ukiwaambia Waislamu wanakimbia. Sasa tutatoboa kweli? Ha? Sasa tutaka tutoboe, endelee na changamoto.
naona mimi kwa macho yangu kuna makundi mawili yote yana kundi moja la wasomi wa Kiislamu wamesoma, wameelimika, wanakuja kuongoza umma wakiwa na lengo ni namna gani wao kupitia wao Uislamu utafika. Na kundi lingine linakuja limesoma kuja kuongoza umma wakiwa na lengo kwamba kupitia Uislamu tutatoboa vipi.
Na wengine kwa kuja kwa Waislamu ndio wao watafanikiwa, watakuwa na magorofa, watakuwa na magari mazuri, na hao ni wengi, na ndio maana wanagombana kwenye mimbari.
Sasa hiyo challenge tutaiwezaje ili kuvuka tuweze kufika?
There is no impossible under the sun. Umenielewa? Hakuna kisichowezekana maadamu tuko hapa ardhini. Hii ndio inaitwa hulul muqtara. Tukae. Kuna vitu tunatakiwa tuvivunje hati nafsi. Asiyekuwa Muislamu ramauka biqausin wahid, au si? Asiyekuwa katika sisi akikupiga anakupiga kwa upinde mmoja tu, wote wanakupiga, lakini sisi wapigana wenyewe kwa wenyewe. Imam Shafi rahmatullahi alayhi alisema maneno yana maana, utafikiri ni aya, kumbe maneno yake.
Asema naibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana nadhumu dha zamani min khairi dhanbi walau nataqa zamanu lana hajana walaysa dhibu yakulu lahma dhibi walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana. Sisi tunasema wakati una aibu, kumbe aibu tunazo sisi. Nadhumu dha zamani min ghairi dhambi, tutukana wakati hauna makosa, lakini wakati ungesema sema wabani nyinyi soko ni uwe tondozi. Sasa sisi ndio maana tubadilike, lazima tujenge mapenzi kama ya maswahaba, ukhuwa islamia tumeupoteza. Mimi nikisema haya kuna mambo mengi yamepotea. Ukichunguza yule anayekupiga vita ni yule unayekaa naye safu moja. Nasema hivi, tia vita Ulaya sasa hivi watafanya mpango wa kupatana. Hiyo ya Ukraine pia wanafanya mipango ya kupunguza makali na yameanza kupungua. Hati ya vita kwetu sisi hapa. Tia vita hapa msikiti wa Ijumaa tutapigana mpaka dakika ya mwisho. Sasa watu wanapovutana hawezi kuendelea. Kama kuna kitu kimoja tunaita jubwe. Jubwe swali ile mwavuta kamba ile maana yake kwamba mapigana nguvu, lakini kamba ikioza itakatika. Ndio tunaofanya sisi Uislamu, tuwavutana, huyu asema hivi, huyu ataka hivi, halafu sasa mwisho ngumi tuachana wenyewe. Lakini nafasi ipo, tukirudi Allah yuko na sisi. Ino utum udna, tumekuwa kama wale Wayahudi wapigana wanaumizana, lakini wakirudi kwenye dini ya kweli, wakirudi kwenye mapenzi ya dini ya sasa, wakirudi kwenye aqida salima sahia na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutapendana. Moja alama za mapenzi, utakuta kuna udhiya, kila mmoja achagua Muislamu nani maskini nani, mbona mimi sichinji? Watu hawaoni kwamba kuchinja kuna maana. Watu hawaoni kwamba kutoa zaka ni nguzo. Waona kwamba kwa nini una interfere, unaniingilia kwenye mali yangu, kumbe ni haki ya Allah. Afuturisha, lakini kutoa zaka hatoe. Wakati kufuturisha ni kujitolea, lakini zaka ni nguzo katika nguzo ya Uislamu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Tumuombe Allah atujalie tukusanyike katika neno moja, yajmauna kalimatal haq ala din. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah akupe umri wenye manufaa na Allah kunusuru aliyekuleta
Amin. Amin, amin.
na anayewaleta mashekhe wengine wakubwa.
Amin, amin.
Na hili jambo kwa sababu ni Allah kawapa elimu, wewe na wenzio na wengine wote mashekhe, muendelee kutusaidia, mlikemee
Sana.
tunapoangukia kwa sasa hivi, kwa miji mingi tunapoangukia imebaki katikati pale, vijana wakapelekwa Madina, wakapelekwa nchi Sudani kusoma, lakini wamekaa kabla yao, lakini wakirudi wote tuliopeleka kusoma waje watusaidie wawe mashekhe, unawakuta sasa wako kwenye madawa ya Kisuni, maduka ya madawa ya Kisuni,
Sudani ishauliwa. Si hamtaki kutoa hela mkawalipa.
wote wanakuwa waganga. Sasa shekhe, naam,
Nasema hivi, no free. Waona mimi nimekuja hapa.
nina namba mbili.
Ngoja, nimekuja bure. Si mmeletwa. Sasa mbona hutaki kutoa hela huyo akasomesha? Haoni hela hata amesoma nini? Mashehe wengi hapa hawasomeshi vyuoni. Au si? Kwa sababu akisomesha hauna mshahara. Je, wataka kusema Waislamu hatuna hela? Watu wako multi-billionaires. Kwa nini wasanii wanaendeleza usanii? Kwa sababu wanapewa hela. Innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim. Lazima kitengo na cha mali kifanye kazi. Wa anfusihim fi sabilillah. Sasa tuliojitolea tupo twasomesha. Tokea nirudi maisha yangu 1994, umeshasikia nasomesha na natembea, ndivyo sivyo?
Natembea nyinyi kunikimbia mkasema shekhe azungumza, mnafanya kosa kubwa sana. Nikija mimi njooni kwamba mpate madini. Hii sitaki ibaki kwangu, nikuamshe wewe uliyelala. Au sivyo? Sababu kubwa wakiuza dawa za nini, madawa ya kisuna, ni kwamba nyinyi hela zenu hamtaki kutoa tabarrus. Na sisi option za mali Waislamu ziko nyingi. Kuna zaka, kuna sadaka, kuna tabarru, kuna wakfu, au sivyo? Kuna tijara, ila antakuna tijaratan antaradhin bainakum. Je, twafanya hivyo katika watu matajiri ambazo kodi zinakwenda nyingi katika serikali kwa mfano ni Waislamu? Niambie, masheli walio na masheli za mafuta wengi ni kina nani? Walio na viwanda wengi ni kina nani? Hebu fanya tathmini, hela zao zinatoka kwa haki kwenye Uislamu au zinababaisha au unapewa kuondolewa njiani? Hatusemi hawafanyi, kuna wanaofanya, lakini kama anayefanya ni wachache, mtawaumiza, kwa sababu nyote mmempiga ngumi mtu mmoja. Hapa kuna vijana wanafanya biashara, nini hela zao zatakiwa watoe zaka, hawatoi, kwa sababu ukifikisha milioni 8 mtaji wako, yani una milioni 8, ikifika hawalali alhauli yatakiwa itolewe zaka. Je, ni wangapi wenye kufanya biashara mwaka tu na milioni 8? Milioni 8 2.5 ni kwamba milioni 1 ni shilingi 25,000. Wanaelewa vizuri? 25 mara 8 mara 4 100,000, au sivyo? Ina maana kwenye milioni 8 ni 200,000 tu. Sasa kuwe kuna project za Waislamu, ima kama ni kusomesha watoto education, wasome dini na walimu wa dini walipwe kama wanavyolipwa. Kwa nini mwalimu anafundisha Ngoswe mapenzi kitovu cha uzembe, alipwa 600,000, lakini mimi nausomesha qala Allahu Taala nalipwa 100,000, alafu tunampa hela yule 100,000. Mimi ni juisi ukinipa. Bwana, sasa nimekuja hapa nalipia hoteli kila siku shilingi ngapi? 25,000. Kama ningekuja ile Jumatano nikawa nimefika hapa, kwa hiyo nikiondoka nalipa 125,000, lakini nimeingia asubuhi hapa nitalipa siku 4 nalipa 100,000. Sasa ni bure. Sasa sijui, sio nalala tu sijakula.
Alafu unakula hewa, unakula hewa.
Sijui. Je, mimi sitaki mke wangu au wake zangu wawe wana relax, yani wanasikia raha, au watoto wangu sitaki wasome? Kuna kusoma bure. Sasa sisi tunakuwa hatuna uwezo wa kufikiri, na sisi ndio tunaambiwa inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Tena tumeshindwa na kazi anayefanya nyuki. Asema huyu nyuki hii kazi anayoifanya kuna mazingatio sana kwa watu wanaofikiri. Anatutengezea asali, ni dawa kwetu sisi. Nyuki ana ulinzi, nyuki ana watumishi wanaokwenda kutafuta chakula, nyuki ana wanajeshi, nyuki kuna wameandaliwa wale queens, kazi yao kuzaa tu, kupandwa tu. Sasa sisi tunafanya nini hapa? Au ndio fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ataleta wanaompenda, nyinyi muondolewe, hamfai kukaa dunia hii. Sio maneno, tunahitaji utekelezaji. Nothing impossible under the sun. Hakuna kisichowezekana, kinawezekana, lakini haukujui tutakuwa tuko tayari. Kwani wewe ulivyojenga nyumba yako umejengaje? Kuna watu wana magorofa, tunasema Kariakoo ana magorofa chungu mzima, ana nyumba kila sehemu. Kwa nini iliwezekana isiwezekane mchango wa Uislamu? Uislamu umesimamishwa kwa kuanzia na matajiri wachache: Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Mus'ab bin Umair, Uthman ibn Affan.
Mtume anasema man yashtari bi'ra rum falahu janna, nani atanunua kisima cha mzungu anapewa? Sema ana ya Rasulullah. Man yujahizu jeisha al-usra falahu janna, nani ataandaa jeshi la kwenda kupiga zito la kwenda kupiga wazungu anapewa? Sema ana ya Rasulullah. Ma dharra Uthman bada, nani anayekubali kujitolea? Sasa wewe usiwalaumu walimu, mlaumu mwanao kwa nini amefanya vile. Mlaumu mwalimu, utafute source kwa nini ameuza dawa za kisuna. Pengine wewe ni middleman, unaletewa hela humpi, unakula wewe, unakuwa na magari kama matatu yote yanakula petroli. Wewe kama mwalimu unapata wapi hela hizi za kula petroli? Halafu mbona huyu anatembea na kibaskeli na hana hela? Nasema kama huwezi nenda kule watu wapewa shilingi 50,000. Sasa haya ni maneno ya maendeleo. Kwa hiyo lazima tubadilike. Hatutaki kutaja watu nini, lakini bado tuna ugonjwa. Sisi tuwasema vitu vingine, lakini lazima tubadilike, tujitolee kwa hali na mali. Kujitolea sio bure, hali na mali. Wewe utapata viazi bure. Hapa nimeona mji wa Mwanza kuna baraka ya baadhi ya vyakula. Mwanamke kile kiazi kinachouzwa 300 kilichochemshwa, umeshasikia? Hapa ni 300, Tanga chauzwa 500 kile. Sasa je, atakupa bure? Kwa ni shekhe, hebu na mimi shekhe nipe? Hakuna. 300 tena watu 300 mruru, wao atakaburu, usilaumu huyu. Mwache afanye dawa za kusuna kudanganya. Akupa dawa ya kukuumiza. Siku moja nimekwenda sijui Magomeni, nashika dawa hivi. Naambia huu mti ni sumu kwa sababu mti huu hauliwi, unatiwa kwenye meno kuua wadudu, unapiga mswaki. Mbona wewe wachanganya wasema inaponesha maradhi 49 ni yapi? Sasa hatafanyaje? Hamumpi. Ona sikiliza. Wewe umeishi na bibi. Sasa amepika chakula alafu amekiweka juu kwenye susu hivi. Wewe mpaka ukienda ukakimbizia amelala huu ukakila kile. Asubuhi si anataka kula mwiko au si? Nini maana wewe kula kile chakula? Ni kwa sababu wewe hukushiba. Ndivyo si? Ungeshiba usingekula. Mtoto akishashiba alala tu, alafu ukimzubaisha akojoa. Ukikojoa kumbe umemshibisha sana, maji, vyakula, majuisi. Sasa nini hamwashibishi hawa? Hawataanzisha. Jamani, naona saa zimekwenda na nyinyi mwataka msikilize tu. Mbona wewe usemi watu kwisha? Ni kweli si kweli? Sasa jamani, nimeona leo nimekuja msikiti wa Ijumaa baada ya miaka 25 na wafikishia hizi mada with the experience. Ushasikia? Umenielewa? Yaani na experience na hivi vitu, na ndio maana shekhe anaamini asema wewe kazungumze tu, na karatasi huna, najua wewe utatoa vitu. Na nimekaa na nyinyi nadhani nimepata faida kidogo, ndivyo sivyo? Na shekhe ataka niite tena jinsi anavyofanyia uchokozi. Labda mimi nasomesha kwa sababu tutakungoja wakati wa likizo. Nyinyi mmeionaje teknolojia ya hesabu? Sasa namba hizi zetu ndio zinazoingia kwenye kompyuta na zamba na namba za kipasho za hiyo, lakini hizi za Kirumi haziingii. Nyinyi mmelala, namba watu wametupindua, namba wamechukua wao. Hesabu za kizungu bwana, kuna algebra wapi? Rudi kwenye encyclopedias ukaone maendeleo. So nenda Google usome maendeleo hadhara Islamia, maendeleo ya Uislamu, na wanajua. Kwa hiyo sisi wanatubabaisha na washakuwa na teknolojia, wanakwenda juu zaidi. Sisi tuko Mwanza, wao wenzetu washafika Madagascar. Sasa sijui mwendo kasi gani tunakitakiwa sasa hivi tuende mwendo wa marathon kama ni mbio, sio mwendo kasi, au si marathon. Marathon ni zile mbio za haraka zile, au sio? Alafu kama una uwezo unafanya jumping, unaruka, una somersault. Ndio tunavyotakiwa sisi tuwe leo.
Vinginevyo hii kulala ukajitia siku utabaki hivyo hivyo na watu watafanya mambo yao. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawaba fi dunya al-akhirah, Allahumma anzil alaina barakatik, Allahumma anzil alaina barakatik, Allahumma arzuqna rizqan dahran wa amalan mutaqabbala, Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fihi, Allahumma anzil alaina shifaan ajil, shifaan la yughadiru saqama wala alama. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaim maghfiratika wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tad'a lana fi jilsatina hadhihi dhanban illa ghafarta, wala 'ayban illa satarta, wala maridan illa shafaita, wala hamman illa farajta, wala mubtalan illa afaita, wala daynan illa qadayta, wala hajata min hawaij dunya wal akhirah hiya laka ridha wa lana fiha salah illa qadayta ya arhamar rahimin, ya rahim al-masakin, ya dhal quwwati al-matin, tara makanana wa tasma' kalamana, fa'atina subulana ya rabbal alamin. Allahumma inna hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahru 'alayka tuklan. Allahumma innaka qulta qawluka al-haqq ud'uni astajib lakum, istajib lana du'ana waqdi 'anna hawaijana ya qadi al-umur wa ya shafi as-sudur, anta tujiru baina al-buhur fajirna min adhab al-qubur wa min da'wati al-thubur. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika wa rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.